Kwa hiyo niwapongeze sana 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 kwa kupata barabara hii, wana Makete. Barabara hii ina umuhimu mkubwa sana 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 kwa sababu inakwenda kuiunganisha Makete na mikoa jirani. Kufunguka kwa utalii katika eneo hili. Kufunguka kwa barabara hii ni kufunguka kwa masoko ya mazao tunayoyalima huku Makete na maeneo ya Njombe kwenda nchi jirani. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapongeze sana kwa kupata barabara hii. Lakini niwaambie jambo moja. Kwanza, barabara hii Makete tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Uongo kweli? Tumeisubiri kwa muda mrefu sana, na mapesa yaliyojenga barabara hii yametajwa hapa ni mabilioni 100 na au 200 na kwa kilomita zote 107. Ni mapesa mengi kweli kweli, lakini yametandazwa chini kujenga barabara. Wana Makete, mrahisishiwe usafiri na usafirishaji wa watu, lakini pia bidhaa zenu. Ombi langu kwa wana Makete ni kuilinda barabara hii, kwa sababu kuna tabia isiyoridhisha za watu kwenda kuchimba chini ya barabara, kando ya barabara, wanachimba madini, wanachimba michanga, wanachimba mambo yote yale. Lakini kuna tabia nyingine isiyoridhisha. Barabara hii bado kuna mambo madogo madogo yanaendelea kuwekwa. Kutawekwa alama za barabarani, baadaye huko tutakuja kuweka mataa ya barabarani. Niwaombe sana wana Makete kulinda barabara yenu. Zitakapowekwa mkaharibu, nchi yetu hii Tanzania ni kubwa sana, serikali itakuwa inafanya mabarabara upande mwingine. Sasa ikiwekwa mkiharibu, mpaka serikali irudi huku kuja kutengeza, ni miaka imepita. Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wananchi wa Makete ni kutunza barabara hii.
Tulikuja kwako tukaomba hospitali ya wilaya, umetupatia shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali mpya ya wilaya, ambapo kwa mwaka huu umetuingizia milioni 900. Mheshimiwa Rais, pale ng'ambo kwenye lile jengo la kijani ndio makao makuu ya wilaya. Tulikuja tukakuomba kwamba tubadilishe majengo yetu yamechoka. Mheshimiwa Rais, mwaka huu umetuingizia bilioni 1 kwa ajili ya kujenga makao makuu mapya ya wilaya. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, wakati mimi naingia kwenye nafasi ya ubunge, tulikuja tukaomba kwa ajili ya vituo vya afya ndani ya wilaya ya Makete. Umetupatia bilioni 1.5 kwa ajili ya vituo vitatu vya afya na vimejengwa tayari. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo ambapo kuna bwawa ambalo naenda kuanza kulijenga, bwawa la Lumakani, mradi unaogharimu trilioni 1.4, na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetutengea bilioni 8 kuanza kujenga bwawa kwa ajili ya wilaya ya Makete na kwa ajili ya Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini kwenye sekta ya umeme tulikuwa na vijiji 37 havina umeme. Ninapozungumza leo mkandarasi yuko site na wananchi ni mashahidi, anaendelea na kazi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kuna mambo mengi uliyoyafanya. Tuna Makete Boys Sekondari umetupatia milioni 600 na wananchi wameona sekondari imejengwa imekamilika. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetuingizia milioni 600 zingine kwa ajili ya sekondari Mlungwa. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wananchi hawa, mimi kama mbunge wao ninatembea kifua mbele. Naamini kabisa hata 2025 Mheshimiwa Rais mitano tena na kuhusu, kwa sababu kazi unayoifanya ni kubwa sana kwa ajili ya wananchi wa Makete. Miradi ni mingi sana. Jengo la dharura hospitali zaidi ya milioni 300 umetupatia, ambalo limeshajengwa limekamilika. Mheshimiwa Rais, kubwa ambalo mimi kwa niaba ya wananchi hao ninakuomba na ninaweza nikapiga magoti ningekuwa nimepata nafasi Mheshimiwa Rais, ni barabara kwenda Mbeya ambayo mmetuahidi ianze kujengwa Mheshimiwa Rais. Huo ni msiba wetu mkubwa kwa niaba ya wananchi hao. Ukitutolea barabara kwenda Mbeya kwa lami, Mheshimiwa Rais, sisi wana Makete hatuna changamoto zingine nyingi.
Tunaamini Mheshimiwa Rais, barabara hii imegeuza. Tulikuwa tunasafiri kwa muda wa siku 4 kwenda Njombe, lakini leo tunasafiri kwa muda wa saa 1, saa 1:30. Hii ni kazi yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru mno, tunakushukuru sana. Kwenye barabara hii Mheshimiwa Rais, kilichobaki ni changamoto ya mataa barabarani. Kama unavyoona hapa giza inakuwa totoro kama usiku. Tunaomba mataa ya barabara kwa ajili ya barabara hii hapa Makete mjini na Tandala ambapo barabara hii imepita Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Rais, tuna hifadhi ile pale ya Kitulo, hifadhi ya maua, lakini kuna migogoro ambayo tuko nayo kati ya hifadhi na wananchi wetu hawa, kwa sababu uwekaji wa beacon haukushirikisha wananchi hao Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto na mvutano kati ya watu wa TANAPA na wananchi hao wilaya ya Makete. Mgogoro nimeongea ndani ya Bunge, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais kwamba tayari kuna hatua nadhani waziri anaenda kuzichukua kwa ajili ya mgogoro huo. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, lakini mimi niseme jambo moja tu kwamba barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wananchi hawa. Barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu mwezi wa 9 umetuahidi mkandarasi atafika. Mungu akubariki sana mama, tunakupenda sana na Makete. Asante sana.
Asante sana.